Jambo everyone, karibuni katika mada ya siku ya leo, ambapo mada yetu ya leo ni kujali nafsi, yaani kuangalia ule utu wako wa ndani, kuangalia ile afya yako ya ndani. Mara nyingi tumezoea kujali na kuangalia afya zetu za nje, lakini leo ni kuhusiana na nafsi zetu, ule utu wako wa ndani. Utu wetu wa ndani unavyokuwa vizuri, unavyokuwa salama, ndivyo hivyo tunavyoonekana nje na ndio tabia zetu tunazozionyesha. Kwa video hii nitajaribu kidogo kushare na nyinyi mambo mbalimbali ambayo unaweza kufanya ili kuweza kujali afya yako ya ndani. Kwa maana kwamba tusipojali afya zetu, hii itaingilia hata mahusiano yetu na watu wengine na hata utendaji wetu wa kazi. Kwa sababu tukijisikia vizuri ndani, tukijisikia salama, ndivyo hivyo tutakavyoweza kufanya nje. Hapa ni baadhi ya mambo machache ambayo nitaweza kuwashirikisha. Jambo la kwanza, tafuta utulivu. Tuna muda tunahitaji kuwa peke yetu, tukiwa tunajitafakari, tukiwa tunatafakari mapito ambayo tumepitia na vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea. Wakati huu tunakuwa akili zetu zinatulia, roho zetu zinatulia. Huu muda ni muhimu kwetu ili kuweza kujitafakari zaidi na kujiangalia kwa undani na kuweza kuona ni vitu gani zaidi tunavyoweza kuvifanya ili kuweza kuendelea kuweka nafsi zetu zikiwa katika hali salama. Swala lingine ni sali au zungumza. Nazungumzia kusali kwa maana ya kwamba uwe na mtu ambaye hana nguvu za kibinadamu, ana nguvu zilizopitiliza kwamba anaweza kukufariji, anaweza kukutia moyo, unaweza kumweleza jambo lolote na unaweza kuzungumza bila uoga. Hata yale mambo ambayo yanakupa aibu unaweza kumweleza. Kwa wale watu ambao hawaamini katika kusali, basi uwe na mtu ambaye unaweza kuzungumza naye, anaweza kukufariji, mtu ambaye unaweza kuzungumza hata mapungufu yako. Jambo lingine ni kuwa mkweli. Kuwa halisia kwako. Hata katika video yangu iliyopita nimezungumzia hii. Ni muhimu sana tunapokuwa halisia kwa sisi wenyewe. Tunaweza tukadanganya kwa ulimwengu, lakini unapokuwa peke yako ni vizuri sana uweze kuwa halisia. Uweze kuona ni kweli hichi kitu kinaenda, hakiendi, je nifanye nini? Hii itatufanya tutaweza kuwa salama zaidi ndani na kuwa na amani. Kwa maana tukijidanganya ndivyo tutakavyokuwa na mfadhaiko zaidi ndani yetu. Jambo lingine, toa na jali wengine. Ni vizuri tukafanya jambo ambalo linatupa amani ya moyoni kwamba kuna kitu kizuri nimefanya nje. Kwa kutoa sadaka, kwa kusaidia wengine, kwa kufikiria wengine, kwa kufanya jambo jema. Pale tunapofanya haya, yanatufanya hata ndani yetu tujisikie vizuri. Tujione kwamba kuna kitu kizuri tumefanya huku nje. Kuna kitu tunaweza kukifurahia na kujivunia kwamba umeweza kufanya. Kwa hiyo tujitahidi kujali wengine. Swala lingine ni kuwa na muda wa kufurahi. Muda wa kufurahi, kuwa na muda wa kuweza kufanya vitu ambavyo vinakufurahisha. Inaweza kuwa ni kusikiliza muziki, nyimbo za kidunia au za dini, inategemea mapendeleo yako. Inaweza kuwa ni kuangalia vituko, inaweza kuwa ni kucheza, kufanya mazoezi, vile vitu vyovyote ambavyo vinakufanya ufurahie. Na hivi ni vitu ambavyo vitafanya afya yako, nafsi yako pia kuweza kujisikia vizuri na wewe kufurahia. Swala lingine ni kuwa karibu na watu wa muhimu katika maisha yako. Nikizungumzia watu wa muhimu ni wale watu wanaokujali, watu ambao wana upendo usiokuwa na kipimo kwako, watu ambao ukiwa na shida, ukiwa na jambo unaweza kuwaendea. Hawa ni watu, na nasema uwe karibu nao kwa sababu ni watu ambao siku zote watakupa hamasa, siku zote watakupa moyo wa kuweza kusonga mbele, siku zote watakufurahia, na hii itaweza kufanya nafsi yako pia kufurahia. Na kufikia hapo basi ni mwisho wa mada ambayo niliwaandalia siku ya leo. Asanteni sana, bila shaka hizi zitaweza kuwasaidia. Endelea kufuatilia vipindi vyangu na posti zangu mbalimbali ninazotoa. Asanteni sana.